Nakunywa pombe, yani nilichukuliwa maisha yangu nikatupwa kwenye pombe. Na ni kweli baba, nilipotoka hapa sijawahi gusa pombe.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unatutizama kwa sasa, ni muda wa ushuhuda. Hapa tupo katika kanisa la Forward in Faith ambalo lipo mjini Makambako, nyuma ya TANESCO, kwa mleta habari njema Evangelist and Apostle Anthony Mkani. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Regina Mloe. Hapa shuhuda wetu wa leo atajitambulisha yeye mwenyewe, anaitwa nani na ni jambo gani ambalo ametendewa na Mungu ambalo anataka kulishuhudia leo hii. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Richard Wela.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, asante.
Okay, jambo gani ambalo unataka kutuambia leo ambalo ni ushuhuda ambao umetendewa na Mungu?
Ulevi.
Ulevi.
Mimi nilikuwa mlevi miaka 28 iliyopita.
Ulikuwa mlevi? Miaka 28 ulikuwa mlevi.
Ndio.
Hebu tuambie ulikuwa unalewaje?
Nilikuwa nalewa na kunywa. Mimi nina miaka zaidi ya 28.
28.
Maisha yangu kweli niliharibika kupitia pombe. Nilikuwa nakunywa pombe, yani nilichukuliwa maisha yangu nikatupwa kwenye pombe. Sasa kweli nilikuwa nalewa muda wote, ni kulewa.
Muda gani umelewa? Miaka mingapi?
28.
28.
Na jina nilipewa cha pombe.
Na jina ulipewa cha pombe. Sema cha pombe.
Ndio, cha pombe.
Sema cha pombe wote wanaotusikia kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii leo wanafufuliwa na kuwekwa huru.
Baba, nilikuja hapa mwezi wa 11 nikiwa nimesikia taarifa kwamba kwenye redio kwamba kuna mtumishi anaombea.
Ndio. Ndio.
Nikaaga kwa mke wangu kwamba Bwana Lwanga Mufindi.
Unakaa wapi baba? Unakaa Mufindi?
Lwanga kijiji ndio.
Lwanga Mufindi. Ukamwaga mke wako.
Nikamwambia mama, nimesikia huyu mhubiri kila siku anasema, nataka niende nikaangalie.
Ndio.
Nikaa nalewa sana, maisha yaliharibika.
Okay, hiyo pombe ulianza lini kunywa?
Ni mwaka 96.
Nini kikatokea?
Yaani nilichukuliwa tu, ina maana nilichukuliwa niwe na kunywa pombe, uchumi wangu kayumba kwa moja kwa moja. Nachofanya kila kitu kikawa kinaishia kwenye pombe.
Kwa miaka yote
Miaka yote hiyo yangu. Sasa baada ya kusikia hizi, na nimehangaika sana.
Umehangaika wapi na wapi?
Sehemu nyingi nyingi siwezi sema, yani kwa mambo hata ya waganga wa kienyeji nimepita sana, ila wakawa wananiambia wewe walikutupia jini la ulevi, jini la umaskini.
Okay, lakini utatuzi ulikuwaje? Wanapokuambia ulitupiwa jini na walikuwa wanatatua tatizo lako?
Au utatuzi wa ni kudanganya, utatuzi haupo, sifanikiwi. Yani kuna mtu kwanza watakwambia tutakutapisha, wananitapisha, lakini hamna kitu. Watakupa dawa, hamna kitu. Kuna mahala nilitoa 60,000 na kuku moja, vyote hivi, lakini sikupona.
Huyo kuku ulikula au uli?
Sili mimi sili chochote. Anakula ye mwenyewe. Lakini nimehangaika wao manabii nimeanza kuwasikia. Nikawa nasikia Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nikasema ipo siku nitakwenda. Siku nikafungua redio. Ndio nikakuta redio ya Makambako inaongea.
101.3 El Olama FM.
100. Nikasema nilikuwa na simu, nikafanikiwa kununua redio yenyewe. Wiki moja nikawa sina hela. Bahati nzuri kuna bwana mmoja na gari, dereva akasema nataka niende kurekebisha gari kule Makambako. Kama una nani twende. Kweli nilikuja hapa na yule dereva, tukaachana naye pale kwenye gereji, mimi nikaja hapa. Nilipofika hapa nikawa mgeni, nikapokelewa na nyinyi wenye kati nyinyi wa mashemashi nyinyi wenyewe. Alinipokea akanielekeza, nikakaa pale mbele. Nilipokaa pale mbele akaja mtumishi akanitabiria, akasema yeye, mbona inaonekana maisha yako uchumi ulisha. Kwa hiyo sasa nikasema ni kweli baba, mimi maisha nilifeli kupitia, lakini sehemu kubwa ni pombe. Naomba niombewe sehemu ya pombe niwe nisitumie.
Okay, nini alikwambia mtumishi wa Mungu?
Akaniambia vyote ulivyochukuliwa utarudishiwa. Kweli pombe kuanzia leo hutakunywa. Na ni kweli kuanzia siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani, kabla sijafika nyumbani, mwenye gari tulipitia mahala fulani, kwa sababu mwenye gari akawa na dereva anakunywa. Akasema bwana, sasa sikumwambia mimi nimekuja hapa kwa ajili ya nini sana shida zangu. Akasema bwana, ananifahamu bwana, tunywe pombe. Nikasema mwenzio, sababu ghafla jana tulikuwa tunakunywa naye. Ghafla bwana mwenzio, hivi nasumbuliwa tumbo, hata kule nimenunua dawa na kunywa dawa. Kwa ghafla nione sitamke vile. Lakini tulivyofika mbele tena, nikaona bado ni kama ananisumbua. Akasema bwana mwenzio, kuanzia leo pombe sinywi. Akasema kwa nini?
Akacheka akacheka. Nikasema wewe, akasema basi tutaona kama wewe vipi? Nikasema asante. Nikafika nyumbani. Fika nyumbani mama tuseme ana marafiki zake akajieleza kwamba mume wangu ameenda, anasema wanasema wanaombea huko.
Na
Wenzake akasema ehe, ameenda kwenye kule, ile mtu anawanunua watu, wale wanaotoa ushuhuda wananunua watu. Sasa mimi nafika pale mke wangu ananiambia umeenda umejisumbua, nasikia mbona yule mtu anawanunua watu.
Kwamba umejisumbua, hali yako itaendelea vile vile ya ulevi.
Nikasema mama basi na mimi wacha nikanunuliwe. Aka mama akasema mbona huna hela utafanyaje?
Ndio. Ulipofika hapa baada ya maombezi kimetokea nini?
Nilikuja hapo kaniombea kanitabiria kwamba wewe ulichukuliwa maisha yako na pombe. Nikasema ni kweli.
Ndio.
Sasa utarudishiwa maisha yako. Sasa nikasema naomba unisaidie nipone kwanza pombe hii ambayo na ni kweli baba, nilipotoka hapa
Yaani atuletewe bia haunywi.
yani hata harufu tu ya pombe siyu.
Piga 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 piga.
Sasa yakawa anaendelea kunywa, mimi nikawa sinywi. Akashangaa siku ya kutunduka shambani hamna. Hey, wiki mwezi.
Unywi?
Akasema bwana huyo mtu naona ni mtu kweli.
Okay, na imani akapata kwamba kweli bwana ulikoenda ni sahihi.
Ulikoenda ni sahihi. Sasa ndo nikasema niinuke niende nikatoe ushuhuda. Ni kweli huyu mtu hanunui watu, ila anachosema ni cha kweli. Na nimewashawishi wengi, jamani twende. Wakasema wewe utakunywa. Nikasema jamani siji kunywa. Alafu naomba niseme kitu kimoja. Ni kwamba nikisoma Biblia kuna mahala Yesu, nilipokuwa nasoma Biblia, Yesu alikaa na wenye dhambi, yani na wenye dhambi. Watu wakasema kwa nini unakaa na wenye dhambi? Niseme hivi, hao wenzangu ambao tulikuwa tunakunywa nao siku mbali sana, na wasogelea kwa kuwaelekeza kwamba jamani hivi vitu si au tuache. Akasema hapana. Sasa hili nakumbuka Yesu alipokuwa anakaa na wenye dhambi, watu wakasema mbona unakaa na wenye dhambi? Yesu akasema hawa ndio wanatakiwa kutibiwa, nyinyi mlishatibiwa. Akasema yeye anayehitaji mgonjwa ndio anatakiwa kwenda hospitali, mzima huwezi kwenda hospitali. Ndio hivi niko na huduma na wenzangu, lazima siku nitawaleta. Kilichonileta ndo hiki mama, nimepona.
Hongera sana.
Ombi langu sasa baba, nilikuwa naomba nirudishiwe tu uchumi, ndio hicho ambacho ni, lakini mtume ameniambia miezi 3 nitamiliki hela.
Mambo yatabadilika.
Yatabadilika. Na mkubali, nashukuru, sina tatizo. Namuombea huyu mtume, namuona umri wake kama miaka 38, 39, aishi hata miaka 100. Namuongezea miaka 30.
Okay.
Iwe 100. Mimi mwenyewe hapa nipo na miaka 50, 55 nilipo. Lakini nataka uchumi wangu ukarudi kwa nguvu. Yaani nirudi mahala pangu kwa sababu nilikuwa juu. Sasa nashangaa na kitu kikubwa ambacho naona yawezekana mimi nilipata hela katika umri nilikuwa mdogo mno. Na kwa sababu niliishi maisha fulani ya mazingira ya mimi mkiwa. Sasa ile ndio ilinifanya nipigwe vita. Nitupwe kwenye pombe basi nilewage tu pombe. Nashukuru sana. Ushuhuda wangu ni huu tu basi.
Hongera sana, ubarikiwe na mambo yako yatabadilika kwa imani yako kubwa jinsi gani ulionayo.
Asante.
Nikutakia ibada njema, maana mambo mazuri bado yanaendelea kanisani.
Nataka niende huko Sunday. Asante mama.
Amin. Amin.
Asante. Amin. Amina.
Kama ambavyo umeweza kusikia ushuhuda huu, kwa miaka 28 alikuwa ametupiwa kwenye upande wa pombe mpaka uchumi wake uliweza kuisha kabisa, lakini kwa imani yake alinyanyuka na akaamini kutoka Mufindi mpaka hapa mjini Makambako Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Na mara baada ya kukanyaga viwanja hivi na kuweza kufanyiwa maombi na kutabiriwa kwamba kuanzia siku hiyo aliyofanyiwa maombi basi hata tamani pombe tena na hata kunywa pombe tena. Ndio kama hivi ambavyo tumeona jinsi gani anashuhudia kwamba toka alivyoombewa na mpaka leo hajawahi kutumia pombe na hajisikii tena kutumia pombe. Hivyo basi, mtazamaji, kuza imani yako ili Mungu Baba wa mbinguni akubariki na kuinue tena wewe ambaye unatutizama na kutusikiliza kwa sasa. Ubarikiwe sana.